Nafurahia kuwa katikati ya uwepo wa Jehova. Usiku wa leo ni usiku wa kipekee Bwana aliyetupendelea upendo mkubwa kama huu wa nafsi hizi zilizokusanyika mahali hapa. Haleluya! Maana kuna nafsi zingine zilikuwa zinatamani kufika, lakini kwa namna moja ama nyingine wakapata kushikika mahali, lakini Bwana akatupa neema na kipendeleo. Mwambie jirani, kipendeleo tulimepewa. Mwambie hata wewe ungelala, lakini kwa kipendeleo ulichopendwa ndio maana au kulala, wengine wakiwa wamelala. Pigia jirani makofi mazuri, maana hakulala wakati wengine wamelala. Mwaka uliopita tumekaa kwa kuhangaishwa. Geukia jirani mwambie tumekaa kwa kuhangaishwa. Mwambie tumekaa kwa kuonewa. Mwambie tumekaa kwa kudharauliwa. Mwambie tumekaa kwa kunenewa maneno ambayo sio mazuri. Mwambie maadui walikusanyika wakiulizana, ataondoka lini mtu huyu? Lini siku yake ya kuondoka aondoke? Ndivyo walivyokuwa wakiulizana walipokuwa wakikaa vikao vyao, walikuwa naulizana swali moja, huyu ataondoka lini mahali hapa? Huyu ataondoka lini mahali hapa? Huyu ataondoka lini hapa? Ndivyo ilivyokuwa maswali ya mwaka jana, ndivyo walivyokuwa wakiulizana kila wakati walivyokuwa wakikusanyika katika mikutano yao ya mikesha, katika mikutano yao ya asubuhi, katika mikutano yao ya mchana, ndivyo walivyokuwa wakiulizana wakati wote walipokuwa wakikusanyika, walikuwa nakumbuka neno moja wanaulizana, lakini kumbe anaendelea, lakini kumbe anasonga. Tulipokubali tumalize, tulipomwekea mitego ilikuwaje? Yeye alipitia wapi? Tuliacha tumemaliza, yeye alivuka mwaka namna gani? Tulipokuwa tumeweka mitego vizuri, mahali alipokuwa anapitia, tuliweka mitego yote vizuri, tukajua tutamnasa. Ndivyo alivyokuwa naulizana. Hata sasa wanazidi kuulizana, iliwezekanaje akapita? Iliwezekanaje akavuka? Iliwezekanaje akawa katika mkesha? Na tulisema mkesha wake ulikuwa mwaka jana ende mwingine, imewezekanaje leo anaonekana tena kwa mkesha? Pigia Yesu makofi mazuri, maana hujakosea njia. Haleluya! Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi ile sura yake ni ile ya 41 mstari wa 5. Maandiko naye nasema hivi, adui zangu walinitaja kwa maneno mabaya, hata kufa lini jina lake lipotee. Hivyo ndivyo walikuwa wanaulizana mwaka jana walipokusanyika, ndiyo swali waliokuwa wanaulizana, wakikutana naulizana, imewezekanaje? Adui anauliza mwenzake, tulimurota vizuri, kwani itokee namna gani? Ma tunaona anaendelea, ma tunaona amevuka mwaka na leo ni tarehe 6, pana uwezekano ameingia ya 7. Tulikuwa tunasema ataingia, tulikuwa tunasema mwaka ule utakao uliokuwa unapita utaenda na yeye, lakini mbona iko tarehe ya 7 ya mwezi wa kwanza anaonekana kwa ibada? Imetokea tokea namna gani? Imekuwa kuwa namna gani? Ndio maandiko Daudi anasema, adui zangu walimtaja kwa maneno mabaya, hatakufa lini apate kupotea, hataangamia lini mtu huyu? Maana alikuwa amewangaisha, maana alikuwa ni mpigaji vita mzuri, kama vile wanavyovipiga vita vizuri, ndivyo walivyowangaisha. Nao wanaulizana ya kwamba yeye ataondoka lini, yeye atapotea lini, ataacha kutusumbua. Nasi tumekuja jioni ya leo na usiku wa leo tuwaambie maneno haya Ya kwamba tutakufa mbali tutaishi, tuyasimulie matendo ya Bwana. Tumekuja tuwaambie, tumekuja na majibu yao, tumewaletea majibu. Geukia jirani mwambie, nimeletea adui yangu jibu, nimemletea majibu siku ya leo. Geukia jirani mwambie, leo nimemletea majibu shetani, nimemletea majibu mganga, nimemletea majibu, nimemletea majibu, nimemletea majibu. Nayo majibu yake inatoka katika Zaburi ya 118, mstari wake ni wa 7. Ndipo jibu lake tunampatia, tunamsomea jibu lake, nayo maandiko inasema namna hii: sitakufa mbali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana ndivyo walikuwa wanaulizana ya kwamba watapotea lini. Wamekaa wakiulizana wataondoka lini mahali hapo, lakini wanapoenda kuambiwa, wanaambiwa karibu kuondoka, na ile karibu wakiangalia hiyo karibu haijafika, hata bado haijafika, wanazidi kuchanganyikiwa. Nimekuja nikuambie, utazidi kuwachanganya, utazidi kuwachanganya, watazidi kuchanganyikiwa. Maana wakiongea unawaambia hivi tu, sitakufa. Waambie, waambie, waambie sitakufa. Tamuka, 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 waambie sitakufa, mbali nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Oh Jesus, pigia Yesu makofi mazuri. Hatukufi ng'o, tutaishi tuyasimulie matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nao maadui wetu watafanyiwa namna hii. Oh Jesus. Zaburi ya 54 sura yake ni ya 5. Kwani maandiko nasema aje? 54 mstari wa 5. Atawarudishia adui zako ubaya wao. Maandiko yanasema Bwana atawarudishia adui zako, Bwana atawarudishia adui zangu ubaya wao, utawaangamiza kwa uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili wewe ni mwaminifu, ndio maana umezidi kuwachanganya. Maana Bwana hawezi kukubali mtu mwaminifu wake anayemtumikia kwa bidii aondolewe namna hii tu, aondolewe kijinga kijinga tu, aondolewe kipusipusi tu. Bwana alikataa, akasema tuendi, akasema tuko hapa. Maana kuna mambo bado Baba hajatenda. Kuna mambo bado wewe utayaona, mpaka uyaone, mpaka uyasimulie. Ndio Baba amekuweka, ndio Baba amekuweka hata sasa upate kuyasimulia matendo yake makuu. Na adui zako wataondolewa, adui zako watarejeshewa ubaya wamekutakia, watarejeshewa, watarejeshewa. Sema watarudishiwa, sema watarudishiwa, sema watarudishiwa, sema warudishiwe, sema warudishiwe, sema warudishiwe. Kuna kitu kinatendeka. Sema warudishiwe, sema warudishiwe. Ubaya wao, ongea, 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 ubaya wao warudishiwe, ubaya wao warejeshewe, ubaya wao waliotutakia mabaya yaregeshwe kwao, yaregeshwe kwao. Waliotutakia tusifaulu iregeshwe kwao. Waliosema watoto wawili hawatafaulu iregeshwe kwao. Ay, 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 ay. Iregeshwe kwao, iregeshwe. Natangaza hivi, iregeshwe kwao usiku wa leo. Waliosema ya kwamba ndoa sitakaa na amani, huo ubaya, huo ubaya uregeshwe kwao, uregeshwe kwao, Ninapangua, ninapangua, ninasema ubaya huo hautapatikana kwenu. Ninasema ubaya huo utaregeshwa kwa, utaregeshwa kwa, utaregeshwa kwa walio kinyume na wewe, walio kinyume na wewe, wanaokutakia mabaya, inaregeshwa kwa, inaregeshwa. Ni usiku wa kuregeshwa. Maandiko nasema utarejeshewa ubaya wao walioachilia kwako, na kama kuna magonjwa yanayokutatiza iliyoachiliwa na wao, inaregeshwa kwa, inaregeshwa kwa, inaregeshwa kwa. Hiyo magonjwa iliyoachilia kwetu itusumbue, ikule pesa zetu, iharibu kazi ya mikono yetu, iregeshwe kwa, iregeshwe kwa familia yako. Kama kuna mgonjwa, hiyo magonjwa naikusanya, imeregesha kwa, imeregesha kwa, imeregesha kwa, imeregesha kwa. Hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo ya Bwana. Tutakaa hapa tuone zikiregeshwa. Yale mashimo waliotushimbia wataingia wao wenyewe. Ambie, mwambie, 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 ukichimba chimba, ukiangalia, maana ni yako mwenyewe, ni yako. Mwambie, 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 ambia adui namna hii, hiyo unayochimba niingie, iangalie vizuri, ipime vizuri, maana hiyo ni yako, hiyo ni yako. Sitaingia, maana Bwana hawezi kubali niingie. Bwana hatakubali uingie. Ay, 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 ay. Bwana hatakubali uingie katika mitego yao. Bwana, maandiko yanasema Bwana ndiye anatuepusha na mitego ya adui. Mwaka huu Bwana atakuepusha na kila mitego ya adui. Kila mitego waliokutegea wataingia wao, itawanasa wao. Oi! Ndio wao wataingia, wao ndio watakaotumbukia wao. Hakuna hata mtoto wetu atakayetumbukia kwa hiyo shimo. Hakuna hata wa familia zetu atakayepata madhara ya adui atakuwa ameachilia. Majini yao walioachilia irudi kwao. Majini yao walioachilia irudi kwao, irudi kwao, irudi kwao. Kila mairishi walioweka kwa milango yetu, tukiamuka tukavuka, hiyo mairishi ianze kurudi kwao, hiyo mairishi yarudi kwao, hizo mairishi, huo uchawi wao wote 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 wote, urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao. Hatutalemewa mwaka huu, hatutaonewa. Yes, hatutaonewa. Leo ni usiku wa kipekee, maana wengi wangejua angekosa ibada hii. Inajua tumetoka katika mji wa kiasikukuu ya kurelax, lakini ambia jirani hakuna kurelax. Mwambie wakati ulikuwa umerelax, adui hajarelax. Mwambie, mwambie, mwambie vizuri, mwambie wakati ulikuwa umepumzika, adui ya kwenda mapumziko alikuwa mbamba na mbamba na wewe tu, lakini maana amekuwa mbamba na sisi, tunamwambia hivi, hata afanye nini, hata afanye chochote kile, Bwana amesimama, aliye mtetezi wetu, yeye ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote. Watakaposimama waseme tutapungukiwa, hatutapungukiwa, hatutapungukiwa, hatutakosa. Watakaposimama na kutabiria kwamba watakosa, tumesimama kusema ya kwamba hatutakosa. Maana mchungaji wetu yupo, yeye anayetulisha, yeye anayetunywesha, anayetuvalisha. Yupo Bwana, yupo Bwana, yupo Bwana. Alipo Bwana yupo Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Bwana, yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Alipo Jehova, alipo Jehova, yote inawezekana. Nimekuja niambie mtu mwaka jana ya kwamba kupata, lakini mwaka huu ngojee, maana ni mwaka wa kupokea na kurejeshewa. Haya, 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 haya. Nimekuja nikwambie mahali Bwana alipo, yote yanawezekana. Mahali Bwana alipo, yote yanawezekana. Yaliyoshindikana mwaka jana, ambia jirani, mwaka huu nitaweza. Ambia jirani, mwaka huu nitapasua hiyo anga iliyofungwa mwaka jana, mwaka huu lazima ipasuke. Alipo Bwana yote inawezekana. Ilionekana iwezekani. Ndiyo, kuna watu wakatisha wengine tamaa. Ulienda hospitali, huyo mtu naongea naye inawezekana yuko mahali hapo, yuko mahali pengine mbali, nasikia sauti ya kwamba alienda hospitali, madaktari wakamwambia ya kwamba ule ugonjwa uko nao, lazima utumie madawa mpaka ukufe, lazima utumie madawa mpaka wakati wa kufa kwako. Lakini nimekuja niambie mtu ya kwamba alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Jehova, alipo Jehova, alipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana. Kansa inapona, kisukari kinaondoka, presha zinatoweka, ukimwi unaondoka. Alipo Bwana, na damu ya Bwana mahali inaposhika, panatakasika, panarejeshwa tena, panakuwa papya tena. Oh Jesus, huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu aliyetangaziwa akapona, inatangaza neema ya uponyaji. Mahali alipokamata imani ya uponyaji, mahali alipokamata neema ya uponyaji, mahali aliponaachilia neema, neema ya uponyaji mkubwa, maajabu yaanze kutendeka, kisukari kiondoke, kansa, presha zianze kuteketea zikienda katika jina la Yesu. Njia zilizofungwa zianze kufunguliwa, njia zilizofungwa zianze kufunguliwa. Oh Jesus, zianze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Maana mwaka huu hatutafanya kazi ambayo hatuhitaji tuifanye. Ile kazi ambayo hutaki kuifanya utaifanya. Utafanya kazi itakayokufurahisha, utafanya kazi itakayokunufaisha, utafanya kazi itakayokupatia furaha, utafanya kazi itakayokupatia amani. Kazi tulizofanya mwaka jana za kufinyiliwa na kuonewa hatutazifanya mwaka huu. Hizo kazi zimeisha na mwaka uliopita, hatutazifanya mwaka huu. Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri. Maana hizo kazi za kutumikishwa na shetani, unapoelekea kwa njia yako, anakuondoa katika njia yako, anakupeleka kwa njia ingine ili usifanikiwe, ili usije ukapata manufaa. Inatangaza leo ya kwamba utaenda njia nyingine, utatembea na njia itakayokuelekeza katika baraka zako. Utatembea na njia, hapatakuwa na njia nyingine, hakutakuwa na naivasha ya kupelekwa kwa njia zingine. Utatembea kwa njia inayoelekea baraka zako, njia hiyo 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 inayoelekea furaha yako ndio utakayotembea nayo. Hiyo njia, hiyo njia iliyo na amani yako ndio utakayoenda nayo kwa jina la Yesu. Atakayekataa iregeshwe kwake kwa jina la Yesu. Mwaka huu nataka ukasirike mpendwa, uamue tu kumtafuta Bwana.
Marafiki, nimekuwa nikisikiza marafiki, nimekuwa nikisikiza wanasemaje, lakini mwaka huu ni wangu na Bwana. Nisikie anasemaje, nisikie Bwana anasemaje juu ya maisha yangu. Naye anasema neno moja, tafuta ufalme wangu kwanza na mengine yote utazidishiwa. Tafuteni ufalme wa mbingu kwanza, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Anasema mambo yakizidi sana, anasema niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Ndio naambia kansa ondoka, ndio naambia kisukari funga milango, ndio naambia ukimwi anza mbio, ndio naambia mapepo timueni haraka. Maana mwita Bwana, Bwana wa mabwana, tuko mahali hapa, tunakuhitaji, tuko mahali hapa, wametufinyilia, waanze kuondoka, maana Bwana ameweza kuitika, waanze kuachilia, maana Bwana ameweza kutenda mambo makubwa na magumu tusiyoweza kuyaona, tusiyoweza kuyajua. Kisukari kikiondoka, hata uende kwa daktari hawezi akaamini, maana alikwambia hawezi ukapona. Ukimwi ukiondoka, uache kunywa madawa, oh my God, daktari hataamini, tumepona kansa, hawezi akaamini. Lakini Bwana ameshuka atende mambo ambayo hata mwenyewe hukutarajia ifanye. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie Mungu wetu anajibu hata zaidi ya vile ulivyoomba, na leo anajibu zaidi ya vile ulivyoomba. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Inapendeza, maana hakuna atakayesimama katika njia yako, hatakuna atakayesimama kinyume nawe, atakayefanikiwa. Sikia hii, maandiko inasema hivi, na huu ndio urithi wa watu wa Bwana, watumishi wa Bwana, ya kwamba huu ndio urithi wao, ya kwamba hivi kila silaha itakayotengenezwa kinyume na wao haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kwa hukumu utahukumiwa kwa kukosa. Huu ndio urithi wa Bwana aliouridhia watu wa Bwana. Pigieni Yesu makofi mazuri, maana wapendwa, usiku wa leo tuko na urithi mbele za Bwana ya kwamba kila silaha ya adui aliyotengeza haitafanikiwa kinyume na wewe, na kila ulimi unaokunenea mabaya yatarejeshwa kwao, yatatumwa kwao, na waliokujia kwa njia moja watatawanywa kwa njia saba, na waanze kuondoka sasa, na waanze kukimbia sasa. Waliokuja kwa njia moja, njia saba mwanze kuziona, mwanze kuona njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo ni usiku wa neema ya kitofauti, maana watu wanafunguliwa wakiwa wamekaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana kwa neema, asante Bwana kwa neema, asante Bwana kwa neema hii. Thank you Jesus. Asante maana sasa ni wakati wako kutenda. Asante sasa maana ni wakati wako kutenda. Ulifuatilia neno lako ulitimiza sasa, ulifuatilia neno lako ili Bwana ukapata kulitimiza, ukapata kulitimiza, ukapata kulitimiza. Simama sasa kwa miguu yako, simama sasa kwa miguu yako. Uambie Bwana sasa timiza neno lako, sasa timiza neno lako. Mwambie Baba timiza neno lako, mwambie Baba sasa anza kutimiza neno lako, anza kutimiza. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Uanze kumwambia Baba, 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 Anza kutimiza sawasawa na neno lako lilivyosema. Umesema ya kwamba utarejesha ubaya wao. Anza kurejesha, anza kurejesha, anza kurejesha, anza kurejesha, anza kurejesha, anza kurejesha, anza kurejesha. Usinyamaze, usinyamaze, sema anze kurejesha, mpatie nafasi ya kurejesha. Chochote kilichonena kinyume na wewe kinaregeshwa sasa, kianze kurejesha, kianze kurejeshwa kwao, kianze kurejeshwa kwa wenyewe, kianze kurejeshwa kwa wenyewe, kianze kurejeshwa kwa wenyewe. Waliokujia kwa njia moja waanze kutawanyika, waanze kutawanyika, waanze kutawanyika. Wamekamata mateka, wako under arrest now, wamekamatwa, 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 wamekamatwa. Waanze kuteketea, waanze kuteketea, waanze kuteketea, wachomwe na moto wa Bwana, waanze kuondoka. Bwana ni moto ulao, ni moto ulao, yuko hapo moto ulao, moto ulao uko hapa, moto ulao, moto ulao, moto ulao, unaharibu kazi zao, unapangua mipango yao, unafuta semi zao, unaondoa, unaondoa, unaondoa. Moto ulao ako hapa, atimishe sawa sawa na neno lako sasa, itimie, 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 ianze kutimia. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Ni sehemu yako, ni sehemu yako, ni sehemu yako, ni sehemu yako. Walio waponyaji, madhabahu iachilie, iachilie, iachilie walio wagonjwa, walio wagonjwa, uponyaji, uponyaji, uponyaji waachilie juu yenu, uponyaji waachilie juu yenu. Walio wagonjwa, walio wadhaifu, watiwe nguvu, watiwe nguvu, watiwe nguvu sasa, watiwe nguvu. Kisukari kiondoke, presha iondoke, kansa, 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 ondoka, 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 ondoka. Saratani ondoka, ondoka, pasio kwako. Funga mlango uondoke, funga mlango uondoke. Kila mapepo yaliyotuma, tunaituma, tunaituma, tunairegesha, iregee, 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 iregee. Inavunja madhabahu zao, inavunja madhabahu zao, inavunja madhabahu zao, inavunja madhabahu zao, inavunja madhabahu zao. Vunja, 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 vunja madhabahu zao, vunja madhabahu zao, vunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, vunja, vunja madhabahu, vunja madhabahu ya magonjwa, vunja madhabahu ya magonjwa, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, vunja, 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 ondoa, ondoa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya kisirani, hiyo madhabahu ya kisirani iondoke kwako, iondoke kwako, iondoke, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, inaondolewa, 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 inaondolewa. Oh yes, inaondolewa. Oh yes, inaondolewa.